Wanachama wa chama cha wananchi CUF hususan katika mtaa huu, lakini katika kata hii, katika jimbo hili la Mbagala, lakini katika wilaya nzima ya Temeke, naomba niwashukuru kwa namna ya pekee kabisa. Lakini nafasi ya pili, naomba niwashukuru kwa dhati na ukaribu mno waheshimiwa viongozi wa serikali za mtaa ya mtaa huu, wajumbe nawaona hapa, lakini shukrani za pekee ziende kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa wetu huu, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Mng'ai, kwa sababu midomo inavyochangamka ni kutokana na hisani yake, sio kama nampigia debe, kanaoneza hapa. Ndio ukarimu wa kwetu sisi wa Tanzania, tunashawishiana kufanya vitu kama hivi. Lakini pia nimpongeze kwa namna ya pekee yake kwa hali tuliyofikia kwa sasa hivi, viongozi wetu wa serikali ni vyema basi mkachukua nafasi hii kuiga mwenendo wa serikali ya mtaa hii, kwa sababu ukarimu wetu sisi kwa wapiga kura wetu wametufanyia kazi kubwa sana. Hatuwezi kuwashukuru mmoja badala nyingine mmoja mmoja kwa kuwafuata, hatuwezi. Lakini shukrani pekee ziwaendee katika ofisi ya serikali ya mtaa huu kwa kuona kwamba kuja kutukirimu kwa namna hii sisi wageni. Shukrani Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wako, asanteni sana. Lakini pili, naomba niwashukuru viongozi wa matawi yote katika kata hizi waliokuja na waliokuwepo na wasiokuwepo, naomba niwapelekee shukrani zangu za dhati, pengine wana sababu moja au nyingine hawajaweza kuhudhuria. Lakini pia niwashukuru viongozi wa kata husika waliokuja na wasiokuja, kwa sababu pengine message wameziona, lakini kwa majukumu walionao hawakuweza kufika, lakini message zitawafikia huko. Niwashukuru kwa dhati ya pekee yake kabisa waheshimiwa viongozi wangu wa wilaya. Niwashukuru kwa namna moja ya pekee yake viongozi wa kata zote ya wilaya Temeke, lakini viongozi wa wilaya nzima ya Temeke naomba niwashukuru kwa namna ya pekee yake. Lakini pia kabla sijavuka hatua nyingine, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuwepo hapa na sisi. Nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Diwani kwa sababu amethubutu kuwepo hapa bila kufikiria mambo mengine ya majukumu yake ya kiserikali aliyonayo. Ameona ni vyema akaja kushirikiana na sisi hapa, na kama alivyoyatoa ya kwake, naomba nishukuru sana kwa namna moja Mheshimiwa Diwani. Lakini pia viongozi wote kwa ujumla wenu, protokoli imezingatiwa, nawashukuru sana. Nisikitike kidogo kwa sababu tumeamua moja kwa moja kwenda na ratiba kulingana na muda, lakini ingekuwa ni vizuri zaidi tukafahamiana kwenu nyinyi na mimi. Lakini naomba nitoe fursa hii, nitaitoa wakati tunachukua malengo yenu, kiasi gani, kitu gani ambacho mnafikiria tunaweza tukakiboresha katika jambo hili. Mtachukua fursa hii katika kujieleza na nyinyi ni kina nani, kama ambavyo najielezea mimi sasa hivi. Mimi naitwa Salama Masoud, ni mkurugenzi wa wanawake kwa Tanzania nzima kwa sasa. Niko hapa kwenu katika majukumu ya kitaifa ambayo yamenileta hapa. Naomba niseme yafuatayo kabla sijakwenda kwenye dhumuni langu halisi. Mimi nilikuwa sitaki kuwa mzungumzaji zaidi, nilikuwa nataka tuzungumzie, tupashane habari na changamoto ambazo zipo katikati yetu sisi wanachama tangu tunaingia katika chaguzi, lakini pia mpaka kuelekea ushindi wa uchaguzi mkuu. Naomba niwashukuru kwa namna moja au nyingine kwa uwepo wenu na kuzingatia mida yenu. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja kuja hapa kuheshimu viongozi wenu, kusikiliza kitu gani tunataka tubadilishane mawazo. Naomba niwaambie kitu kimoja, waheshimiwa wanachama wote kwa ujumla wenu, tunakwenda kwenye uchaguzi kwa mujibu wa katibu hapa. Sikutaka kulizungumzia hili kwa sasa kwa sababu mimi sio msemaji katika hili, amelizungumza katibu na mimi naomba nianzie hapo. Waheshimiwa, tunakwenda kwenye uchaguzi wa chama na serikali. Washikadau wa chaguzi zote hizi ni nyinyi. Naomba nianzie hapo kwa kusema yafuatayo. Kwanza kabisa, naomba radhi kwa niaba ya viongozi wangu wa chama. Naombeni mnisamee sana na muwasamee viongozi wetu wa chama kwa namna moja au nyingine, pengine wameteleza, hawakufikia majukumu yao kama inavyostahili. Tunakwenda kwenye uchaguzi, naomba tuondoe tofauti zetu sasa, tujenge chama chetu cha wananchi CUF. Waheshimiwa viongozi, nimewaombea radhi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu shutuma zitakuja na naomba msichukie hapa mkazikimbia meza na kuonyeshana vidole. Mimi naomba mzilete changamoto waheshimiwa wanachama, ili twende tukazifanyie kazi tuweze kuwa wazuri katika chaguzi zijazo. Naomba nijipendelee kwanza kwa kuwaeleza wanawake. Mheshimiwa Katibu wa Wanawake, nakushukuru sana kwa wilaya, lakini naomba niseme yafuatayo kama itakupendeza Mheshimiwa Katibu. Hawa ndio wanawake ambao tunawahitaji kuelekea katika chaguzi. Mheshimiwa vijana yuko hapa, kijana wa wilaya Mheshimiwa Mbau yuko pale, ni kijana wa wilaya yule. Lakini hapa nawaona kuna wazee wenzangu pia, katiba inaruhusu. Pamoja na kwamba mimi ni mkurugenzi wa wanawake, lakini natokea katika baraza kuu, pia ni kamati ya utendaji ya kitaifa. Tumeamua kuanzisha programu hii ya kuwafikia wanachama wetu, kuona kama kuna tofauti gani na changamoto gani zinatukabili tuweze kuzisawazisha kuelekea katika uchaguzi.
Na mtashangaa kwa nini tumewaita watu wote. Mimi nilikuwa nataka niongee na wakina mama, lakini nimeshawishika kuongea na vijana, lakini pia na wazee, kwa sababu tunaingia katika chaguzi ambazo zinahusisha watu wote kwa wakati mmoja. Kama sijavunja taratibu, nasema yafuatayo kwamba tutakapoingia katika chaguzi za chama tunahusika moja kwa moja kuchagua viongozi wa jumuiya ya kina mama, lakini pia viongozi wa jumuiya ya vijana katika uchaguzi huo huo mmoja, lakini pia jumuiya ya wazee. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi na niwahamasishe kwamba mnapoingia katika chaguzi muhakikishe mnabebana wote, wakina mama, vijana na wazee. Tunakwenda kuchagua wote, tunamaliza chaguzi pale pale, tunamaliza, tunaingia hatua tunayofuata. Naomba niwaambie yafuatayo wakina mama. Waheshimiwa wakina mama wenzangu wengine ambao sio viongozi, naomba niwaambie mimi nikiwa mmojawapo wa ushahidi nilionao huu, fursa kubwa zinapatikana kwenye siasa. Viongozi wa kiserikali mtanisamee kwa hili ninalotaka kuliongea. Ni vyema tukasema ukweli ili baadaye tupeane fursa na sisi tusiingie katika magomvi. Fursa kubwa sana zinapatikana katika siasa, wanawake na vijana. Labda kama viongozi wetu wa kiserikali hawatakubali kuwa wakweli au watakuwa ni wachoyo, lakini naamini viongozi wetu wa serikali za chama cha wananchi CUF pengine tu kama wameghafilika basi pengine semi haijawafikia, lakini wako mbioni kufikisha hayo ambayo mimi nawaambieni. Zipo fursa katika siasa, kwa maana unapokuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wewe unayegombea, maana yake zipo fursa utazipata kama mwenyekiti pale. Ukiacha ile posho, lakini zipo fursa za kamati za maendeleo ambazo zitakufikia moja kwa moja, lakini hautauwakilisha chama chako peke yake. Moja kwa moja utaingia katika familia yako, pia itanufaika na cheo chako kile cha kisiasa ambacho utapata nafasi. Hivyo hivyo katika ngazi ya udiwani, unapokuwa diwani, ukiacha ile posho ambayo unasaini inakumalizia matatizo yako binafsi, lakini pia inakiwezesha chama chako cha wananchi CUF ambacho kimekupa ridhaa kuendeleza kukikuza na kukiendeleza katika sehemu unayotoka. Lakini pia usiachie hivyo, chama cha CUF kimekupa ridhaa mheshimiwa, ni vyema zaidi sasa ukatumia fursa yako ya wewe kuwa kiongozi wa serikali kuwapelekea fursa wenzio ambao hawajabahatika, kwa sababu sote hatuwezi kuingia kuwa wawakilishi wa sehemu moja, kwa wote tuingie tugombee, au sio jamani? Maana yake unapopewa nafasi unawakilisha umati wa watu ambao wamekupa ridhaa. Ni vizuri basi na ni busara kurudisha shukrani za walichokupa, sio kumpa mtu fedha moja moja, lakini ukitoa shukrani katika makundi kama hivi, fursa zipo, basi unawezesha kabisa kwa namna moja au nyingine kuweza kunufaika katika fursa za kisiasa. Lakini vivyo hivyo katika nafasi za ubunge, mbunge anapokuwa mbunge tayari ukiacha kipato chake cha mfukoni anakuwa anakiendeleza chama chake. Lakini yako mambo ambayo pengine semina haijawafikia waheshimiwa viongozi wa serikali. Tunao mpango wa kuanzisha semina maalum kwa viongozi wetu wa serikali kuanzia serikali za mitaa, madiwani, wabunge na hatimaye viongozi wakuu, ambao semina hii italenga kuweza kuzitumia fursa walizonazo za kisiasa kuweza kuwafikia wananchi wao. Sawa jamani? Naomba niombe radhi kwa namna moja au nyingine, nasema tena katika viongozi wa serikali ambao kwa namna moja au nyingine hawajawafikieni, lakini huu ni wakati sasa tumeona ni vyema tukaja kusikiliza changamoto hizi, tujue wapi tumejikwaa, tujue namna gani tunajipanga sasa kuziendea fursa hizi za kisiasa, hususan wanawake ambao wengi wao wamekuwa ni wanyonge kwa kuwa hawana fedha, wamekuwa ni wanyonge kwa sababu wanatumika sana kisiasa katika nyenzo ya ngono kupata nafasi za kisiasa. Lakini nije hapa kuwapa moyo wanawake wenzangu, msiogope kuzitumia fursa za kisiasa. Mkivunjika moyo, maana yake mnanivunja moyo hata mimi ambaye ninawatetea huko mbele, kwa sababu fursa za wanawake zipo, zinakaliwa na watu wachache, lakini wakina baba hawa ni wenzetu, msiwachukie kwa sababu nimesema wakina mama. Hawa wakina baba ni wenzetu, lakini namna nyingi, siku nyingine wanatutumia vibaya. Sasa tutumie sisi wanawake kuwaelimisha wao kwamba sisi ni wenzetu, tuweze kukiinua chama chetu na hatimaye kufikia fursa za kisiasa na hatimaye za kimaendeleo. Mimi sidhani kama kuna mwanamke hapa anapenda kila siku akapige kura. Baada ya kuyasema haya machache, nilikuwa natamani nisikilize mnasema nini ili tuweze kufahamishana katika nyanza hizi. Msiziache fursa za kisiasa, tunakwenda katika chaguzi za chama na kiserikali. Nikisema chaguzi, maana yake sio usubiri chaguzi za serikali peke yake. Tunaanza nafasi za maamuzi katika chama. Maana yake huwezi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka upitishwe katika chaguzi za matawi, si ndio? Huwezi ukawa diwani mpaka upitishwe katika vikao vya kata. Maana yake unapokuwa katika nafasi za maamuzi, wewe unajenga fursa ya kuweza kuchukua nafasi ya kugombea na hatimaye kuwa mwanamke mahiri na kuongeza namba ya wagombea ya wanawake na vijana. Waheshimiwa, wazee hatusemi hatuwahitaji, tunawahitaji sana.
Lakini nimetoka hapa kuwasisitiza wakina mama pia ambao pia ni wazee wasijione kwamba wao si nafasi kwa sababu umri umekwenda. Hapana, fursa zipo bila kujali itikadi au jinsia yoyote ile. Nasema wakina baba wamejengewa ujasiri toka zamani. Tunaamini katika dini zetu sisi wengine tunaamini kwamba rijalu kawamuna, lakini wenzetu tayari wana ujasiri tayari, lakini sisi wanawake kwa nini tusipeane ujasiri huu? Nichukue nafasi hii kuambia viongozi wenzangu viongozi wa kiserikali, mnapopata fursa jaribuni kuzirudisha katika chama chenu ambacho kimewapa ridhaa, na huko nako ndiko tutapata heshima kubwa ya kujenga chama chetu. Sawa jamani? Zipo fursa na msiziache peke yenu. Nataka niwaambie kwa mujibu wa kanuni na uhakika wa chama, 25% ya pato la diwani linatakiwa lirudi katika chama chake kuendesha chama chake, na hiyo ni amri, sio ombi. Lakini pia mbunge asilimia 10 ya pato lake, asilimia 10 la pato la diwani na asilimia 10 ya pato la mbunge linarudi kwenye chama chake kwa lazima kuja kuchangia harakati hizi katika kujenga chama na kuinua wakina mama hawa na vijana na wazee katika sekta mbalimbali za kimaendeleo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaambia na kuwakumbusha viongozi wangu wa kiserikali wanakwenda kwenye vikao vyao vya halmashauri huko, lakini pia wanazo nafasi za wabunge. Naomba niwaambie msiache fursa hizi. Nichukue fursa hii kuwahamasisha wakina mama vijana. Tunaye mbunge wa Dar es Salaam kwa sasa hivi, Mheshimiwa Zainabu Ndolo. Siku yoyote anaweza akawaita, lakini fursa yake kwa nini tusiitumie? Tukae kwenye makundi ya wakina mama, tuweze kuanzisha vikundi, tumuandikie barua na tumuombe fursa zake kama mbunge tuzitumie sisi kama chama, kwa sababu ubunge aliyokuwa nao sio ubunge wake, ni ubunge wa chama chetu cha wananchi CUF. Na sio tu mbunge, lakini pia wapo madiwani, mnayo haki ya kuandika. Nimesema muandike kwa sababu uandishi wa barua ni uthibitisho tosha wa kuja kumkamata mtu atakapokuwa hatimizi wajibu wake. Sawa jamani? Msiziache fursa hizi. Ni washawishi kwamba
Kwa jina naitwa Saidi Mwishe Mngagi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiburugwa. Leo tulikuwa na kongamano la kina mama kupitia Jiko Taifa, namna ule mpango 10 kwa 10. Lakini kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiburugwa, nachukua fursa hii kuwaeleza kina mama ndani ya mtaa huu tuna SACCOS. Kwa hiyo ni vizuri wakaja wakajiunga, na tunatoa mikopo mbalimbali ambayo kuweza kuwezesha wananchi wetu. Naamini katika hilo kina mama wachukue fursa hii kuliunga mkono, waondokane na zana ile ya kwenda mbali wakati kwenye mtaa wao kuna soko SACCOS kwa ajili ya utaratibu kuwawezesha maisha yao.
Naitwa Mustafa Ismail Mungwe, diwani wa kata ya Kiburugwa. Nipende tu kuwahamasisha wanachama wote wa kwetu wa chama cha wananchi CUF na wananchi kwa ujumla wanaopenda maendeleo. Nawahimiza sana kwenye fursa nyingi ambazo zinajitokeza ni kwenye vikao na kwenye mikutano ya hadhara ya kiserikali. Tujitahidi sana kutoka. Kwa sasa hivi kuna wimbi linaloonekana kwamba mikopo inayotoka ni ya CCM. Niwahakikishie kwamba mikopo hii ni kwa ajili ya wanawake na vijana wote wa rika zote, wanawake wote na vijana. Kwa hiyo vijana wa kiume. Kwa hiyo haya majukwaa yale kwa yanaundwa ni ya wanawake, lakini mikopo inayotoka ni ya vijana na wanawake. Kwa hiyo vijana wanawake lazima wataingia pale, sio wanawake wa upande mmoja tu wa chama cha wa Mapinduzi.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.